Sitaki kujua wewe ni nani. Ila ninachotaka kujua kimekuleta nini katika mji wangu.
No, ujue. Na ujue swala si kweli kwako. Kimeleta kitu hiki kimoja. Hivi umepewa uganga kwa ajili ya kusaidia binadamu au kutesa binadamu?
Heya. Paka mweusi hakosi lawama. Alafu kutibu na kutokutibu hiyo ni kazi yangu mimi. Kwa nini unaniingilia kwenye kazi zangu?
Nimekuja kwa lengo hili moja. Nimekuja kutangaza vita mimi na wewe.
Haya. Vita ni vita Mula. Alafu mchezo uhitaji hasira. Hiyo vita unayoitangaza huwezi kunitisha kwa chochote. Ukimwona nyani kazeeka ujue kashakwepa mishale mingi.
Nakupa onyo. Lazima nitakuja kufanya kitu kibaya.
Haya. Huwezi kunitisha kwa chochote. Mimi ndo Stani Kilondo. Huo mchezo unaouanzisha mimi ndo nitakaokuja kuuzima.
Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia.
Mbaula. Vipi tena? Mbona jinamia?
Rafiki yangu Liumba, hii hali mimi naona inazidi kuwa ngumu kwangu.
Sawa, sio kujinamia ndugu yangu.
Liumba, kila siku kila nikipambana, kila nikikutana na yule jamaa bado ananichukulia zile hela. Isitoshe leo kachukua hela ambayo ya mteja 10,000 nimeachiwa, hata chenchi sijarudisha, kachukua yote ile hela. Yote. Sasa wewe unafikiri mimi nitawezaje kumsaidia ndugu yangu?
Ila Mbaula, usiwakate ukata tamaa. Endelea kupambana. Ukikata tamaa sasa, yaani bado mapema kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kafanya nini? Kafanya wewe mwanaume, sio mwanamke.
Liumba, najitahidi sana kupambana, kila nikipambana kuna watu wanarudisha nyuma maendeleo yangu. Kipato chenyewe ninachokipata ni kidogo sana. Isitoshe hata kuwa kwenyewe ni kwa shida, lakini hicho hicho bado kuna mtu mwingine anakitaka.
Sawa. Inatubidi tupambane na vitu viwili. Tumpambanie brother, tupambane kumkwepa huyo jamaa. Ila ndugu yangu, sio muda kujinamia tena. Ujue jioni sasa hivi. Tujue jinsi gani tumtafute brother, tumpatie chakula. Ukijinamia hapa sasa hivi hatupata chakula. Mfano tukatafute brother, tujue tumfanyie mpango wa chakula.
Umeongea jambo la kweli. Nadhani tuende sasa, hatuna muda wa
Kafunge mlango basi.
Sababisha na wewe kwa sababu gani?
Wewe kutwa mikoba tu kila siku vikoba kila siku vikoba, ndio maana mtoto siku hizi ufaulu wako umeshuka.
Mimi tena mume wangu unanilaumu.
Ninakulaumu kwa sababu unajua mtoto muda mwingi anakuwa na mama. Sasa mama mwenyewe anapokuwa busy na mambo yako, naye mtoto anakuwa naye anakuwa michezo mingi.
Lakini mume wangu tupe bwana muda na wewe. Kuna muda wa kujisomea, kuna muda wa kucheza bwana, tumpe nafasi. Mbona fanya hivyo?
Hata kama umempa nafasi ya kucheza sasa hizi unaona anafeli sasa. Wewe sasa inakuwaje kwa watoto hizi? Sio unakuwa unamcheka.
Sasa mume wangu, nenda safari yako, usichelewe kurudi nyumbani, maana unajua hali tulomwacha na mtoto kule na nyumbani hamna hata akiba.
Basi sawa, ngoja mimi niende nikafosifosi tupate angalau hela kula jioni, maana si unajua hali yenyewe.
Haya, nenda basi mume wangu.
Na basi sawa.
Usichelewe kurudi, usipitie kwa kina Mwantumu huko bure.
Ah, usijali mke wangu, si unajua mimi nakupenda wewe.
Haya, baadaye.
Ah, kweli.
Haya.
Za saizi mume wangu.
Safi kwema mke wangu.
Kwema za utokako.
Uko salama, habari za kwenye vikoba?
Salama tu.
Unarudi nyumbani sasa hivi?
Eh. Mungu na umevaaje?
Sasa hivyo aje jamani mke wangu?
Mbona nitia aibu jamani?
Ah, bwana, nimetoka huko hea hea unaambiwa kuna sehemu na wai hapa. Sasa nimefunga funga na bila mwenyewe. Hapa nipo sawa eh?
Niambie.
Safi hivyo. Unakula nini leo?
Napenda kupika wali mume wangu, tena kanipike mapema tukishakula tunakula tena. Yaani nipokumisi.
Wewe usiniambie mke wangu.
Kweli mume wangu, yaani nimekumisi yani mpaka sisemi.
Jamani. Sasa mke wangu, wewe nenda kapike, mimi nakuahidi sitochelewa kurudi leo.
Mume wangu toka saa 12 usharudi.
Mapema tu saa 12 yenyewe inawezekana nisifike yani. Nitakuwa nisharudi.
Ndivyo eh?
Kabisa yani.
Basi poa, hai, usichelewe kurudi.
Haya poa mke wangu, wewe naenda.
Poa baadaye.
Haya. Kama kweli kilio changu Mwenyezi Mungu akisikia. Mke wangu huyu kwa kuna maneno haya.
Isha mke wangu.
Niambie mume wangu.
Hivi haya maisha hapa nyumbani unaonaje?
Maisha ni mazuri kwa kweli, mimi na furaha na enjoy nikiwa na wifi yangu hapa. Hamna tabu yoyote kwa kweli.
Unafurahi kweli au kisa umenifuata tu mimi?
Jamani. Au ushaona tu sisi tumegombana eti wifi?
Kweli hamna sasa tatizo lolote, yani furaha ambayo unaipata hapa, tegemea ni kuipata furaha zaidi ya hii ambayo unaipata sasa hivi. Yaani mpaka uisahau familia yako.
Ah. Shoga yangu hapo umeongopa. Kuisahau familia baba na mama? Bila au mimi ningepatikana kweli au mngefurahi na mimi hapa leo?
Yaani ujue kuna vitu ambavyo au kuna mambo ambayo unaweza ukakuta hapa. Uko kuna hata alikuwa uyapati, ila hapa kuja kukutana nayo ukafurahi, ukaenjoy mpaka ukasahau ulikotoka. Wewe niamini.
Haya bwana, nitasema nini, mume ndo kashaongea. Sina neno.
Maisha haya maisha ya bongo je, dharau tunakula kwa mama, tunalala kwa mama, tunashinda kwa mama kwa anachukulia poa. Kuna kushtuka kusema nao mpaka mwisho tu, msibonzo tu. Mimi nakuamini ujue. Wewe ndo riziki yangu ujue, usiniangushe nini ujue. Unaisha nakufa, unaisha nazaliwa. Wewe hapo mkia hapo wapi? Mimi hasa tu hapa ni sielewi yani tangu asubuhi sielewi ni betaita yani hakuna riziki yani sijui. Oa. Oa wewe mrembo. Kidogo Joni. Subiri basi mama mdogo hapo. Eh? Subiri basi. Mbona hivyo anti? Oa hii hapa mdogo vipi?
Pendeza ujue. Chatoka ugaibuni mahela kibao yani hapo unaitwa leo unajilimbwa sasa. Wenzetu basi hivi.
Sema shida yako, mimi na safari zangu.
Mimi sio nimekaa hapa nimekufuata wewe hapa juani, mama tukae juani bwana kama hivyo mambo kibao. Tusogee pale basi. Ondoa shaka twenzetu hivi.
Niache.
Kwa twenzetu basi. Twende basi, tuondoke. Kani ile pale, tongo pange misondo, twenzetu basi. Moja amini mama mtu vipi? Acha zako. Sogea mama mtu bwana, eh. Vipi? Sio basi hapa.
Wewe sema shida yako niende zangu.
Wajogopa mchumba vipi?
Hilo.
Hey.
Sawa mke wangu. Yaani mimi nafurahi kuona nyewe mnavyopendana.
Eti.
Nafurahi sana. Hapo nyewe wenyewe mnanipa nguvu hata mimi kutafuta.
Kweli lazima upambane kwa sababu familia watu tunakutegemea kuliko hata ukiwa peke yako. Unajua ukiwa peke yako unajibweteka tu. Ila ukiwa na familia lazima upambane kwa bidii kwa sababu unatakiwa familia yako ile vizuri.
Na sasa familia ikiwa ina amani kama hii yani.
Ila sasa kilichobakia hapo, itwe baba, mimi niitwe shangazi.
Mapema yote hiyo.
Wifi.
Na mke wangu aso uongo, utaki au?
Basi nataka kuitwa mama hata leo ikiwezekana.
Hata sijali, itakuwa sawa tu.
Basi sawa.
Kaa basi hapa kwanza.
Nakusikiliza, mimi nina haraka.
Na haraka au sio?
Ndio, sema shida yako.
Mimi na haraka kama wewe ujue.
Sasa ndio umeniita, sema shida yako.
Taka shida yangu.
Eh.
Pia basi, kuja kwanza nini sasa bwana unageuka nini? Achia jala basi nifitika kwa mambo mengi. Acha mapepe basi nini sasa? Achia jala. Unachukulia poa wewe nini hapo naitwa nilimbwa sasa unachukulia poa. Tulia, angalia dude hilo hapo bila kwenda, weka koba hilo. Oa, weka koba hilo chapu, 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 chapu.
Kama kuna nauli.
Oa. Na shida na hela. Nimetumwa hela. Wewe vipi wewe? Valisha mzigo chapu hapo kama hivyo yani. Kadude, weka dude, weka dude. Usitemeke taratibu basi. Kila mtu ajue kuna nini hapa. Tunaoana. Wewe vipi wewe? Osha koba, chap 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 chap.
Love, naomba mara moja niongee naye.
Ehe, una shida gani?
Hivi Love, mbona muonekano wako na tabia zako haziendani? Hivi kwa kumfanya vile kijana wa watu kweli?
Kijana yupo huyo unamzungumzia?
Usijifanye umjui. Unajua kila kitu ulichokifanya. Alafu sasa hivi unafanya umtambue kweli?
Kijana huyo unamzungumzia simjui, kijana yupi?
Huyu kijana muuza kandoro.
Wauza kandoro wengi.
Mbega.
Oa wewe, acha mapepo ujue. Mama mdogo. Oa mimi sio hivyo. Chapu, chapu, chapu. Muda huu. Poa, fika. Fika basi, unataka nini sasa?
Kama kuna nauli.
Oa. Sitaki nini? Nikumalizia.
Mapepe.
Kuletea hizo ujue mama mdogo. Alafu kuhusu nauli, kawaambie kabisa. Oa yule mwenyekiti, anambia nipande gari bure, iwe boda boda bure. Fika. Oa fika. Nini wewe? Unataka hafifu? Oa, tena mapema tu, haina kelele wa nini? Sichukulie poa nini? Kwa shamba mjini kibao.
Kwa hiyo wewe una uhakika gani kama mimi Mbega ndo nimemfanyia vile?
Uhakika sina, ila nahisi kabisa kama wewe umemfanyia vile. Kwa maana ulikuwa unafuatilia sana maisha yake.
Eti kwa sababu nilikuwa namfuatilia sana maisha yake. Kwa hiyo mimi kumpenda Mbega imekuwa dhambi, si ndio? Hizo hisia zako ungezihisi kwa mkeo, ungemrekebisha akakaa sawa asifanye kazi ya umalaya kuliko kunifuatilia mimi maisha yangu.
Love, sikia. Maisha yangu mimi na mke wangu yeye hayakuhusu. Maisha yangu mimi na mke wangu niachie mimi mwenyewe. Sawa, sijui umenielewa hapo?
Kwa hiyo wewe maisha yangu mimi ndo yanakuhusu.
Hapana, sina maana hiyo, lakini mimi niumia sana kitendo ulichomfanyia yule kijana.
Sasa sikiliza. Wewe una uhakika wote wala ushahidi wote kama mimi Mbega nimemfanya vile. Sijui unanielewa. Kwa hiyo fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Badala ya kunifuatilia maisha yangu sitaki. Kwa hiyo kama unahitaji Mfuatilie mkeo, aache umalaya, sio kunifuatilia mimi. Sijui unanielewa.
Love, kitendo unachokifanya kibaya sana. Nakumbuka ukifanya ubaya jua utarudi. Ubaya uishagi hivi hivi, Love nakwambia.
Sikiliza nikushauri kitu kimoja wewe. Nilikwenda kumloga Mbega, nenda kamloge mkeo, aache kujiuza. Maana anakudhalilisha wewe ndo mumewe. Umekaa hapo tu, oh, umemloga Mbega. Muone vipi.
Love. Unasemaje?
Tena koma kunifuatilia.
Love, kaa mbali na maisha yangu.
Mjomba. Kama mjomba. Salama vipi? Alafu mjomba wangu sio? Alafu mjomba. Mimi hapo mjomba naomba stoni mbili. Nilikuwa naomba na juisi hapo saona 500 mjomba wangu. Ah, kishakucha tena. Ah. Saona 500. Ya, asante mjomba. Ah. Stoni mbili. Ah. Na juisi. Ah, kumekucha sasa hivi mjomba wangu. Ah, pilika pilika.
Kucha na makucha yake.
Ah.
Kwa hiyo mwanangu, hizo Winston zako na nini na juisi hizo ndio unaona utashiba, si ndio?
Mjomba chueni. Oh, unifuatilia sana mjomba wangu.
Basi maisha.
Maisha bajeti.
Hayo sio maisha mdogo wangu. Hebu muongeze na maandazi matano.
Ah, kwa oda yako lakini mjomba, maisha yangu bajeti bwana.
Sawa, haina shida. Hiyo kwa oda yangu mimi. Hayo sio maisha ndugu yangu.
Poa.
Jaribu kubadilika bwana.
Tabadilika mjomba. Sasa tabadilika mjomba.
Badilika sio vizuri ndugu. Nisipokuambia mimi atakwambia nani?
Sawa mjomba, sijaliwa mimi. Tabadilika, tabadilika.
Au vipi?
Tabadilika mjomba.
Na mimi ndio hivyo mimi.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah. Oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukuka. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, o mama yako anakutegemea mwana wote, naona onana mdogo wako wa kike anapenda kusoma, o basi achana nayo mibange hiyo hiyo mibange inakufanya uchukiwe na watu, mibange inakutuma ukabe watu, hiyo mibange yo yo